Okay, Tanasha Donna amua kuweka wazi kuhusiana na hali yake yeye kuweza kujifungua. Tumeona kumekuwa na maneno mengi sana mtaani ambayo alikuwa anaongelewa kuhusiana na yeye Tanasha Donna. Wengine wakasema ile siku ambayo yeye alisema ndio siku ambayo amejifungua, japokuwa alielekeza vithibitisho vyote, ilikuwa sio siku sahihi, bali ilikuwa ni kama kiki ambayo yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz walikuwa wameisuka kidesign. Lakini vile watu wakasema Tanasha Donna hakuweza kujifungua kwa njia ya kawaida. Tunazungumzia kwamba alijifungua kwa njia ya operation. Lakini currently leo tarehe hii Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake ya kwanza kabisa baada ya yeye kuweza kujifungua, na tumejua kwa sababu ya tofauti wa picha hii, lakini vile kwa sababu ya maneno ambayo yeye ameambatanisha kwenye picha hii kama caption. So picha hii ilikuwa ni picha ambayo imemuonyesha tu yeye akiwa yupo kama sehemu fulani hivi amepiga picha akionyesha tumbo lake huku akiwa ameziba uso wake, then akaandika 1 week postpartum. Hii inamaanisha wiki moja baada ya yeye kujifungua, na hii postpartum ni kwamba matatizo mbalimbali ambayo yeye amekuwa akiyaface baada tu ya kujifungua, na mara nyingi sana hii inatokeaga wanawake wengi baada ya kujifungua kabisa mtoto wao wa kwanza. Na ukija kwenye kesi ya Tanasha Donna, mtoto wake huyu ni wa kwanza kabisa, so complication kama hizo za moods kubadilika nini, hii ni hali ya kawaida sana. Lakini getting back to business, ambaye mziki ambaye anafanya mwanadada huyu Tanasha Donna, ambaye kila siku umeendelea kukua, na sasa hivi tumeona Tanasha Donna ameingia kwenye tuzo za Afrima kama best newcomer, anazungumzia upcoming star ambaye anafanya vizuri sana. Ukizungumzia muziki wa East Africa, watu wengi sana wamekuwa wakiongea ama wakiimba lugha ya Kiswahili. So nafasi kama hii ya Tanasha Donna kuja na nyimbo za Kiingereza, hapa nazungumzia na Easy pamoja na Radio, lakini zilifanya vizuri sana na kumpa yeye nafasi pia ya kuwania tuzo mbalimbali kama tuzo za Afrima. So hii ni stage kubwa sana kwa mwanadada huyu Tanasha Donna, kwa sababu tayari atakuwa amejifungua yeye mwenyewe, atakuwa ameendelea kuwa msanii mkubwa sana. Lakini vile Tanasha Donna ameendelea kuwania tuzo mbalimbali hata nje ya Tanzania, I mean nje ya Afrika, ambazo zinaendelea kumfanya yeye aendelee kukua kimziki zaidi. Lakini tuliona kupitia posti zake baada tu ya kujifungua, hata kabla ya kujifungua, posti zake nyingi mwanadada huyu zilikuwa zinahusiana na ngoma zake ama EP yake ambayo inakwenda kwa jina la Donatella EP. Hii EP inakuwa na ngoma baadhi ambazo Tanasha Donna alipanga kuzizindua hapa Tanzania, lakini vile na Kenya, na alipanga kabisa kufanya uzinduzi maalum hapa Tanzania na Kenya kwa sababu anaamini fanbase zake zinapatikana Tanzania pamoja na Kenya. Na hii iko wazi kupitia ngoma yake ya Radio ilionekana kupokelewa sana upande wa Tanzania kuliko hata upande wa Kenya, lakini vile na Easy ilikuja kukubalika sana Kenya. So hii imeonekana kama kidesign fulani ngoma zake zimekuwa zikikubalika zaidi Kenya na Tanzania, ambapo yeye ndo watu wengi sana wamekuwa wakimfahamu. So Tanasha Donna aliweka wazi kwamba kwenye EP yake pia kutakuwa na lugha ya Kiswahili, lakini vile alisema anatamani kufanya kazi yake na watu wengi sana ama wasanii wengi sana kutoka hapa hapa Afrika Mashariki. Hii inawezekana kwa sababu anatamani kukuza game yake ya muziki kupitia hapa Afrika Mashariki, then ataweza kufly towards dunia mengine ama nchi zingine kama Nigeria na kuanza kutembea huko pande za Western Africa. So this time alisema ngoma yake itakuwa na watu wengi sana ambao wanatokea hapa hapa Afrika Mashariki, lakini vile alisema anatamani sana kufanya kazi na wasanii mbalimbali kutoka hapa Tanzania, na moja list ya wasanii ambao alisema anatamani sana kufanya nao ngoma basi ilikuwa ni Vanessa Mdee na Nandy na Ruby. Hawa ni wasanii ambao hata wewe nikikwambia ni wasanii gani wanaofanya vizuri kutoka Tanzania, basi lazima hiyo list pia wewe uweze kuwa nayo. So hiyo ndio list ambayo mwanadada Tanasha Donna aliweza kuwa nayo, na tunategemea katika EP yake ambayo amekuwa akiifanya basi itakuja na wadada kama hao. Tuliona post ambayo Tanasha aliweza kuipost ikionyesha ngoma zake, nazungumzia majina ngoma zake ambazo zilikuwa ni ngoma kama tatu, na katika ngoma hizi alionyesha kabisa featuring ambazo wanamuziki aliofanya nao kama kidesign aliwaficha, lakini baada tu ya kuweka wazi kwamba ni wasanii kutoka hapa Afrika Mashariki, basi watu wengi sana wakawa na wahisi wale watu ambao Tanasha Donna alionekana kwa kubali zaidi kutoka Kenya na pamoja Tanzania. Hapa nazungumzia kina Sauti Sol, Vanessa Mdee, Nandy, Ruby na wengineo ambao wako vizuri sana kwenye game hii la muziki. Lakini vivyo hivyo Vera Sidika ambaye ni mtu wa karibu sana na Tanasha Donna, nazungumzia ni mtu ambaye amekuwa karibu na Tanasha Donna way back kuanzia miaka 5 iliyopita. So vile vile Vera Sidika kwenye interview aliyoifanya hivi juzi siku ya birthday yake aliweka wazi kwamba yeye anamkubali Tanasha Donna kimziki na anaamini vile vile Tanasha Donna yuko na uwezo mkubwa sana kimziki. So alitamani kwa uwezo wake kuja kufanya ngoma na Tanasha Donna. So tuta expect kwa sababu Vera Sidika ameonekana kuingia kwenye mziki baada ya kuachana na issue yake ya video vixen, then akaingia kwenye issue ya mziki na ameendelea kufanya vizuri sana kutoka huko Kenya. So hawa wote ni watu ambao ni wa karibu sana, ni watu ambao wanafahamiana na tunaamini ngoma yao Kuja kubeng kwa sababu watu wote hawa wamekuwa wakimingo vizuri sana katika urafiki wao. So far mziki wake unaendelea kukua sana zaidi na zaidi. Kimzungumzia Tanasha, kila siku ameendelea kutengeneza brand yake ya mziki na kuwa msanii bora zaidi kutoka Kenya. Mpaka sasa hivi Tanasha Donna ameonea tuzo mbalimbali kwa ngoma zake mbili tu, hapa nazungumzia Radio pamoja na Easy. Na kiufupi tu hizi ndo ngoma ambazo yeye zimemfanya kuweza kuwa supported, lakini vile kukubalika zaidi. Na alisema atafanya exclusive siku ambayo atakuja kuzindua ngoma hizi za EP yake Donatella, kwa sababu anaamini mashabiki zake ama fanbase yake ipo kwa ukubwa zaidi Kenya pamoja na Tanzania. Inawezekana kwa sababu ya ushemeji pia ndio maana akaamua kufanya Tanzania, lakini vile vile watu pia wameonyesha kumsupport na kuendelea kufanya kazi yake vizuri zaidi. Liza ambaye ni producer mzuri sana ambaye anapatikana Wasafi, ambaye pia ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna. So inasemekana katika ngoma ambazo Tanasha Donna atakuja kufanya katika EP yake, basi tutasikia mkono wa Liza katika mabit ambayo Tanasha Donna atakuwa amepita nayo. Tunafahamu Liza ameshawahi kutengeneza ngoma kali zaidi ambazo zilimfanya Diamond Platnumz kuwa mwanamuziki bora zaidi. Nikizungumzia ngoma kama Diamond Platnumz alizozifanya ambazo zilipitia kwenye mikono ya Liza, zilikuwa ni ngoma kali ambazo vile vile zilimpa tuzo nyingi sana katika MTV, katika BET Award. So anawezekana ikawa ndo sababu kubwa kabisa Diamond Platnumz akamwamini Liza kwa kuweza kumpa bibi mama wake kutoa ngoma kupitia Liza. Lakini vile vile producer mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, namzungumza S2Kizzy ambaye kwa sasa hivi ndo amekuwa akitrend zaidi. Pia alionekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna. So far inawezekana ikawa ni ngoma kale ambayo pia wao wameweza kuiandaa. Lakini kwenye studio hii pia tulimuona Vanessa Mdee alikuwepo siku hiyo hiyo ambayo mwanadada Tanasha Donna alikuwa anaandaa EP yake. So inawezekana kweli ikawa katika zile ndoto ambazo Tanasha Donna alitamani sana kufanya kazi na msanii mkubwa kutoka hapa Tanzania wa kike Vanessa Mdee zikaweza kutimia, kwa sababu tayari tuliona Vanessa alikuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, lakini vile tuliona ukaribu wao na S2Kizzy ulikuwa ni mkubwa sana. So inawezekana ikawa ni mashup ya collab kati ya wadada hawa wawili, nazungumzia Tanasha Donna na Vanessa Mdee. Vile vile support kubwa sana ambayo mwanadada huyu Tanasha Donna amekuwa akiisaka katika familia yake, nazungumzia katika Diamond, Mama Diamond, Dada Diamond. Hii imeweza ikawa ndo kitu kikubwa sana pia ambacho kimeendelea kumpa nguvu yeye kufanya mziki wake. Tunafahamu hajawahi kutokea Diamond Platnumz kuwa na mwanamke ambaye alikuwa anajihusisha kwenye tasnia ya mziki, na hii ilikuwa wazi kabisa. Diamond Platnumz alikuwa wazi kwamba hakutamani kumwona Tanasha Donna akiingia kwenye tasnia hii ya mziki, lakini kwa sababu ni career yake ama ni kitu ambacho anaamini zaidi mwanamke wake huyu anakipenda, kwa sababu yeye anachukulia mziki kama biashara, basi sio kitu kibaya sana mama akiwa anaimba, lakini vile baba pia akiwa anajihusisha kwa mziki. So support ambayo amekuwa akiipata pia Tanasha Donna imekuwa ikiendelea kumpush up kila siku na kumfanya yeye aendelee kukua zaidi kimziki, na ndio maana hata baada tu ya kujifungua, kitu cha kwanza ambacho Tanasha Donna alikuwa anadili nacho ni kutengeneza ama kumalizia issue zake nzima ya Donatella EP, kwa sababu tunaamini pesa nyingi sana itaweza kumuingizia baada tu ya EP yake ambayo inasemekana itakuwa na hit song kali sana, na mpaka sasa hivi ameshaweka wazi kuna ngoma kama 4 ambazo pia zitakuwa ni nzuri na zote zinaonekana ziko na featuring. So far vile vile tumeona mtu kama Aika ambaye anatokea kwenye record label ama kwenye kundi la Vikenzo pia ameonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana na Tanasha Donna, na hii ni baada tu ya Tanasha Donna kuweza kujifungua. So inawezekana pia mingling kama hizi za Navy Kenzo pamoja na Tanasha Donna kutoka Kenya zinawezekana katika collab ama katika EP ya Tanasha Donna Tela. So support kubwa ambayo ameipata kutoka kwa familia WCB ama watu wake wa karibu ndio inamfanya zaidi yeye kutengeneza ngoma kali sana ambazo amekuwa akizitengeneza. Na issue ni kwamba inasemekana hata mtoto wake Tanasha Donna ambaye bado hajaweza kuonekana sura akapata kuonekana mara ya kwanza kabisa kwenye exclusive ambayo ataifanya katika kuzindua ngoma zake, nazungumzia za EP yake Donatella EP, ambayo hii itafanyika Tanzania lakini vile itafanyika Kenya. So inawezekana ile Tanzania ndio ambapo tutapata nafasi ya sisi kuweza kumuona mtoto wake kabisa Tanasha Donna, ama inawezekana ikaa kwenye video, kwa sababu tushawahi kuona kuna wasanii kama kina Aika ambao pia walishawahi kutumia watoto zao kwenye video zao ama ngoma zao kwa mara ya kwanza kabisa, na hapo ndipo watu wengi pia walipata nafasi ya kuweza kutambua au kuona watoto zao. So mambo mengi sana, mambo ni moto ambayo yamekuwa yakiendelea katika maisha ya Tanasha Donna, na hii yote kuendelea kufanya muziki wake, lakini vile kufanya biashara yake iweze kuwa kubwa zaidi. Vile Tanasha Donna akaendelea kuonyesha wazi kwamba yeye ni mwanamke ambaye yuko kwenye afya bora sana, amekuwa vizuri sana hata baada tu yeye kuweza kujifungua, lakini bado ameendelea kustick na issue zake nzima ya mziki, kwa sababu anaamini mziki ndio kitu ambacho kitamlipa zaidi kuliko kitu chochote ambacho yeye amekuwa akikifanya. And in case you did not know, ni kwamba Tanasha Donna amekuwa ni mwanamuziki ambaye ameingia kwenye list ya wasanii bora zaidi kutoka Kenya ndani ya mwaka 2019, na hii ni baada ya ngoma yake Radio kufanya vizuri sana na kutamba kwenye video mbalimbali na vile vile media mbalimbali kuonekana kwamba Tanasha Donna amekuja kuanzisha muziki vizuri sana. Hii yote inawezekana kwa sababu mwanadada huyu tayari alishawahi kuwa kwenye media, nazungumzia alishawahi kuwa mtangazaji, so ni mtu ambaye alikuwa anajua masoko ni yapi, alikuwa anajua jinsi gani ya kuteka mashabiki, then ndo maana alipokuja na ngoma yake Radio aliweza kukamata mashabiki wengi sana, na hii ikamsaidia zaidi baada ya kukamata Tanzania pamoja na Kenya. So far so ndo maana muziki wake kila siku umekuwa ukipanda chart, na sisi Planto Media tutakujulisha yote ambayo itakuwa yakiendelea tu kumake headline, kwa sababu tunahakikisha kwamba tunakuburudisha na kukupa habari zote ambazo wewe zitakufikisha sehemu fulani. So till next time, thank you.